Na dereva wa teksi amepatikana ameuawa katika hali ya kutatanisha nyumbani kwake katika mtaa wa Section 9 mjini Thika. Inasemekana genge la majambazi lilimshambulia alipokuwa anafungua lango kuu.
Na biashara katika barabara ya Molo kwenda Olenguroune ilikatizwa baada ya wakazi katika kituo cha kibiashara cha Seguton kufunga barabara baada ya mwili wa mhudumu wa bodaboda kupatikana kichakani kando ya barabara.
Francis Kariuki mwenye umri wa miaka 37 na aliyekuwa dereva maarufu wa teksi mjini Thika alikumbana na mauti yake alipokuwa anaingia nyumbani kwake mtaani Section 9 mwendo wa saa 9 jogoo la kwanza. Mkewe Francis, Naomi Wanjiku Chege, alikuwa naye, anasimulia dakika za mwisho za mumewe.
Mimi nilikuwa na drive, nilikuwa nimebeba Karis. Kufika kwa gate, akaniambia ati nitoe lock afungue gate, akatoka. Ile time alitoka akafungua ako ka gate kadogo ndo afungue hii kubwa. Nikaona ame take time sana, nikampigia honi, hakutoka, nikamuita, hakutoka.
Baada ya Francis kutoitikia, mkewe Naomi alitoka kwa gari na hapo ndipo alikumbana na mwili wa mumewe huku damu ikivuja kichwani. Kulingana na majirani waliompeleka Francis hospitali, alikuwa na majeraha ya kisu kichwani.
Saa mi niliona tu viatu, nikamuita Karis, Karis hakuitika.
Kariuki alifariki alipofikishwa hospitali na mwili wake unahifadhiwa katika chumba cha maiti cha General Cargo. OCPD wa Thika Willy Simba amesema mshukiwa mwanamke amekamatwa na anasaidia katika uchunguzi. Na huko Molo katika kituo cha biashara cha Seguton, wakazi wameelekeza ghadhabu yao barabarani baada ya mwili wa mhudumu wa bodaboda kupatikana kichakani. Inasemekana mhudumu huyo huenda aliuawa na watu waliojidai kuwa wateja ambao walienda na pikipiki yake. Katika eneo la tukio kulipatikana kisu na kofia. Mwili wa marehemu ulikuwa na majeraha ya kisu.
Mimi najua hawa watu walikuwa wawili, ndio aweze huyu mtu lazima walikuwa wawili, lakini sheria ya serikali ni kuwa boda moja iende na mtu moja.
Hii msituni ni hatari sana kwetu. So nahimiza raia ya kwamba tujichunguze sisi wenyewe tujue nani ni nani.
Chifu Yegon amewahakikishia wakazi kuwa usalama utaimarishwa. Jane Ngoiri, NTV.